Asilimia 60 ya kile ambacho Ramovic anakiandaa kwenye timu yetu. Insha Allah tukifika asilimia 100 nitakuja kumzungumzia hapa Ramovic, na nyinyi mtakuja kuenjoy sana waandishi, sana nawaambia.
Hapo itakuwa ni nyie na wao tayari shafika kwenye.
Hiyo mechi mimi nimwambia, na hii nitoe kauli yangu ya kufungia mahojiano hapa. Sisi Yanga akili yetu ipo kwenye mechi zetu peke yake, hatushughuliki na mtu yoyote yule. Ya kwetu ndio yanayotuumiza kichwa. Tuna uhakika kabisa kwa nguvu ambayo tunaiweka, kwa hii gusa achia twende kwao inayotengenezwa hii, tutashinda mechi zote za ligi zilizobakia. Hizo mechi zilizobakia, maana yake aliyetupita pointi moja na yeye yumo humo humo. Naam. Tayari basi. Kila laheri. Aliyetuzidi pointi moja asijiongeleshe ongeleshe huko mitaani. Umeelewa? Asitufuatilie fuatilie huko mitaani. Umeelewa? Ya kwetu tadili nayo wenyewe na ya kwao wadili nayo wenyewe. Yaani wewe unaongoza ligi, wasiwasi wa nini? Si ushinde mechi zako uwe bingwa kwa tofauti ya pointi moja? Sisi Yanga tunasema tutakuwa mabingwa pana majira ya Mwenyezi Mungu kwa sababu tutashinda mechi zetu na yeye akiwemo. Kwa hiyo twende hivi hivi. Ikifika hiyo siku hiyo ndio tutaelezana, ndio wataujua vizuri huu moto wa gusa achia unavyofika kwao unakuwaje. Hiyo siku inshallah. Kwenda subira.